Kuna watu pengine anaweza akajiuliza swali, pengine mimi pengine mwanangu kwenye chanjo zake za kawaida jana kachanjwa, vipi leo amekuja hawa wachanjaji achanjwe? Haitokuwa na athari yoyote? Sasa tunamwambia chanjo hii ya kampeni, hata kama mtu alikuwa kwenye, kama mtoto upo kwenye ruti zake zile za kawaida, jana kapelekwa hospitali kapatiwa matone, lakini leo imekuja ile siku ya kampeni, basi anaruhusiwa kupata na wala haina madhara yoyote.
Imeelezwa kuwa bado elimu ya chanjo ya polio haijafahamika katika jamii visiwani Zanzibar. Wakizungumza na waandishi habari katika ofisi ya mkuu wa wilaya mjini, afisa wa afya wilaya ya mjini Faki Makame Faki pamoja na mratibu wa elimu ya afya wilaya ya mjini Riski Mohamed Suleiman wanasema wameamua kutoa elimu kuhusiana na polio kupitia vyombo vya habari kwa lengo la kuelimisha jamii ili kuepukana na gonjwa hilo.
Tuko hapa leo katika hii ofisi ya mkuu wa wilaya mjini kuja kuzungumza na nanyi waandishi wa habari kuhusu swala zima la kampeni ya chanjo ya polio. Mazungumzo yetu kwamba kuja kuwahamasisha nyinyi kupata hii elimu, na nyinyi kama ni waandishi wa habari najua mna njia tofauti za kutumia kile ambacho mtakipata hapa kwa lengo la kufanikisha katika jamii. Namaanisha walezi, wazazi, kina baba, kina mama wote watapata habari kwa kupitia kwenu. Sasa tutazungumza baadhi ya mambo, kwa mfano tutaanza na historia labda ya polio ikoje, tutakuja masuala ya polio ni kitu gani, vipi inapatikana, athari za polio, kinga, na mwisho baadaye tutazungumzia masuala ya mikakati. Ni ipi mikakati ambayo tumeiweka kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili la round 3 au round ya 3 katika kuwachanja watoto wote wale ambao wanaanzia kuzaliwa hadi kufikia umri wa miaka 5.
Ugonjwa huu wa polio, kwanza tufahamu unasababishwa na kitu gani. Ugonjwa wa polio unasababishwa na virus anaojulikana ni kama ni polio virus, na mode ya transmission ya ugonjwa huu unapatikana kupitia kula au kunywa chakula ambacho kime contaminated na virus. Pengine mtoto alikuwa na ugonjwa wa polio akafanya ile open defecation, kajisaidia nje. Sasa ikatokezea pale ule uchafu mtu kaugusa, alafu pengine ameshindwa kuosha mikono yake vizuri, akaenda akakamata chakula au kinywaji anauingiza katika mwili wake. Kwa mode ya transmission kupitia contact tu na ile contaminated chakula ama maji. Na vile vile ugonjwa huu once wale wadudu wanapoingia katika mwili wa mwanadamu wanaenda kukaa katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Alafu hapo wanaanza ile multiplication, wanaanza kuzaliana. Wakisha kuzaliana wanaanza kuspread kupitia blood stream, wanaingia katika sehemu za misuli. Alafu hapo wanaenda kushambulia. Na ndo mtu mara nyingi akishakupata virus, miongoni mwa dalili ambazo zinapelekea mwanzo mtu anakuwa anajihisi pengine kama mgongo, maumivu, mgongo na muuma, maumivu kwenye shingo, sometimes anaweza akawa anaharisha, anatapika, kwa sababu ndo umo katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Na vile vile anaweza akaja akajikuta pengine kukaa hawezi vizuri na ulemavu taratibu unaanza kumtokezea. Kwa njia kubwa kuprevent ugonjwa huu ni kupitia chanjo. Chanjo ya polio hilo ndo method best ya kuweza kufanya prevention ya maradhi haya. Lakini na vile vile kuweza kudumisha ile hygiene na sanitation, ule uchafu, kwa sababu mara nyingi maradhi haya ya polio tukitizama mode yake transmission yanafanana na yale maradhi ya cholera, yanafanana kwa sababu mara nyingi uchafu, mara nyingi wale virus wanapatikana katika stool, katika kinyesi, na vile vile tukitizama cholera inakuwa ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo mode ya transmission inakuwa ndio ile ile. Sasa ku break ile chain ya transmission, kuvunja ule mnyororo wa maambukizi, tukidumisha hygiene na sanitation, usafi kwa mzuri, uoshaji wa mikono kwa vizuri, pengine mama kamtawazisha mtoto kaosha mikono vizuri, basi tunakuwa tuna uwezo mkubwa kuprevent haya maradhi.
Aidha, wataalamu hao wanaeleza dalili za ugonjwa huo, jinsi zinavyoanza ili kuweza kuzitambua, pamoja na kueleza athari zinazotokana na ugonjwa huo.
Katika dalili zake hizo, homa anakuwa anapata, halafu anapata acute flaccid paralysis, ule ulemavu hafla, yani mkono hauwezi, unakuwa tepwe tepwe, ama kiungo cha mguu ama cha mkono kinakuwa kiko tepwe tepwe. Zinapoonekana dalili hizo, basi jua dalili tosha kwamba mtoto huyo tayari anashukiwa kuwa amepata maradhi ya polio, na hapo anatakiwa kupelekwa katika vituo vya afya kuona daktari na kuthibitisha, na kuna vipimo baadaye vinachukuliwa kwa kuangalia zaidi kama kweli ana vijidudu, ana vimelea vile ambavyo vinatakiwa vijulikane kama ni hivi, na baadaye mambo mengine yanafuata baadaye. Na katika masuala ya kinga amezungumzwa, chanjo ni kitu muhimu sana ambacho sisi nyinyi ndugu waandishi wa habari tunataka mkitilie mkazo. Amesema mwenzangu hapa kuna chanjo za kawaida anapelekwa vituoni, ameshasema miezi 6, tunakwenda wiki 6, tunakwenda 10 na 14 kwa kumalizia, lakini zile zinaambatana na chanjo nyingine. Anachoma kwa mfano zile za mapaja, nyinyi mnazijua mapaja, alafu baadaye anamalizia na ile mingine ya mwisho kabisa anapata polio yake ya tatu, alafu kuna na ile ya shindano. Sasa tunaposema hii chanjo watu wajue kwamba ni matone. Hii kampeni yetu itakuwa ni ya nini? Ya matone. Kwa hiyo katika kuhamasisha hapa tushahamasisha wengi tu, tunaambia chanjo yetu ni nini? Ya matone. Ili kina mama wale ambao kuna wengine wana hofu ya shindano, lakini hiyo hofu tunakuwa tunawatoa, tunaambia chanjo yetu ni ya matone na haina madhara, ishathibitishwa, hakuna tatizo lolote. Jambo nyingine katika mikakati imezungumzwa, lakini moja wapo kwamba tulipata changamoto katika raundi ya pili kwa baadhi ya zile shule kukataa wale walimu wale, na wilaya imechukua juhudi sasa hivi kuhakikisha kwamba zile shule zinapelekewa barua mapema na wale wazazi wao waarifu mapema kwamba zoezi linalokuja wanapaswa washiriki kikamilifu ili watoto wapate haki yao ya chanjo. Hiyo ni kuboresha kwamba hatutaki kumwacha mtoto hata mmoja, hata wale wa shule, wa nyumbani na wengineo. Na ndio maana ikawa ile kama alivyozungumza mwenzangu hapa, mlango kwa mlango. Wahamasishaji wenu tumewapata madhubuti, tunakwenda nao door to door mpaka tunamaliza kazi saa 10, tuhakikishe kwamba tumewapata watu ambao tumewalenga katika eneo lililotarajiwa kwa siku ya mwanzo.
Na miongoni mwa athari hasa zinazopelekea huu ugonjwa ni mtu kupata ulemavu wa kudumu. Pengine anaweza akadumaa mguu ama mkono, lakini ulemavu wake unakuwa ni wa kudumu. Sasa kwa Tanzania sasa hivi huu ugonjwa upo katika phase ya eradication, kutokomezwa. Na ndio maana tunaona Tanzania nzima imeshughulika kwa sababu upo katika level ya eradication. Yaani tunapo control maradhi haya kuna level kama tatu. Kuna maradhi tunafanya control, kuna maradhi tunafanya elimination, kuna maradhi tunafanya eradication. Hasa maradhi ambapo katika phase ya eradication haya tension yake inakuwa kubwa. Yaani WHO amerecommend hivyo. Kwa hiyo kesi haijatokea Tanzania, kesi imetokea katika nchi jirani ya Malawi mnamo tarehe 17 Februari 2022 imepatikana kisa kimoja kule. Kuna kesi moja ya mtoto alipatikana huko positive. Kwa hiyo kutokana na kesi hii WHO akarecommend kama nchi zote ambazo zipo jirani zimezunguka ile nchi ya Malawi wapatiwe chanjo wote. Na ndio ikafanyika first phase na ikafanyika juzi hapo mwezi wa 5 second phase, na sasa hivi tunaenda katika round ya tatu na ya nne baadaye itafuata. Sasa maradhi huko nyuma yalipotokezea kwa Tanzania, tarehe ya mwisho kutokezea imetokea mnamo Julai 1996. Kwa Tanzania ndo kesi ya mwisho kuripotiwa ya polio Tanzania 1996. Toka siku hiyo mpaka leo maradhi hajajitokeza na wala hatuna kesi hata moja. Lakini kutokana na hapo katika level ya kueliminate ndo tunasema tunatoa chanjo, yani kampeni itafanyika Tanzania nzima. Na vile vile fahamike Tanzania tayari wamekwisha kupata certificate ya kuwa wamefanikiwa kueradicate haya maradhi. Mnamo mwaka wa 2015 tumepata certificate ya kuwa Tanzania tayari tumekwisha kuwa eradicate haya maradhi. Na vile vile lingine imeonekana bado kuna ule watu ufahamu wao bado haujawa vizuri, hususan kwenye masala ya chanjo, kwa sababu tunafahamu tunaweza kukinga maradhi kupitia chanjo, na chanjo zile zina mpangilio wake. Kama magonjwa haya polio, mtoto anapozaliwa tu pale kuna polio zero anapatiwa. Inapofika siku ya 14 kuna chanjo tengine anapewa. Inapofika wiki ya 6 anapatiwa tena chanjo. Inapofika wiki ya 10, inapofika wiki ya 10 vile vile anapatiwa chanjo. Inapofika wiki ya 14 anapatiwa chanjo hii ya polio, lakini hiyo inakuwa ni sindano. Kwa hiyo tumwaita ndugu wanahabari, lengo kuwapa hii scenario tufahamu nini tunachoenda kukidiscuss hapo mbele. Na vile vile tunategemea itakapofika tarehe mosi mpaka tarehe 4 ndio hiyo kampeni yenyewe itafanyika. Kampeni ya polio itafanyika kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 4 ya mwezi wa 9.
Na mikakati iliyotumika mpaka sasa hivi katika mambo ya uhamasishaji, kwanza tulikuja juzi tukafanya ile advocacy meeting, just kuja kufind ile public support, kukaa na mkuu wa wilaya na timu yake ile ya uhamasishaji ya wilaya ili wafahamu nini kinachoendelea. Alafu vile vile tukashuka kidogo kwenye level ya shehia, tukakaa na masheha wote tukawapa kama inategemea itakapofika tarehe 1 mpaka tarehe 4 zoezi hili litaendelea. Alafu hapo hapo tukawaita ile mobilizer wa nyumba kwa nyumba, kwa sababu ile zoezi halitofanyika pengine kama tutawaita watu katika kituo, hapana. Tutafanya nyumba kwa nyumba kama ile phase ya nyuma iliyopita. Lengo kuhakikisha watoto wote wanapatikana. Kwa hiyo hawa mobilizer wa nyumba kwa nyumba tayari tushawakusanya, tushawapa majukumu yao na tayari washaanza kuingia kazini. Na hapo hapo kuna timu nyingine ya national ya uhamasishaji vile vile, hiyo inakuwa inapita na magari ya mavani. Kama mshawahi kuyaona magari majiani yanakuwa yanapita yanazunguka, lengo kuamsha hamasa, watu wafahamu kama huu ugonjwa ni hatari na tujitokeze kwa wingi kuwapatia watoto haki yao ya msingi ya kupata chanjo.
Mtazamaji wa Zinjibartv, kuwa wa kwanza kuweza kuchukua hatua ya kumlinda mtoto wako kwa kwenda kumpeleka kuchanja ili kumkinga na maradhi hayo. Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Uwesia Khamis, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.